Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana hii ni baada ya bibie Kajala Masanja bwana kumjibu mzee mzima Harmonize na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hilo deni la Harmonize na CRDB bana mimi alinihusu, kwa maana kwamba mimi na Harmonize tulishamalizana muda mrefu sana, lakini nasikia kwenye mitandao ya kijamii kumeonekana kwamba kama vile mimi nikihusishwa kwenye hilo deni la CRDB ambalo mimi mwenyewe nilikuwa silijui. Kwa hiyo msiniletee bange zenu na haya ambayo mmekuwa mkiyafanya. Sasa kauli hii ambayo ameizungumza bibie Kajala Masanja imeonekana kwamba amemchana makavu moja kwa moja mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World, baada ya kuonekana kwamba siku ya jana kwenye moja ya video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii akiwa na bibie Posh Queen alimchana makavu bibie Kajala Masanja kusema kwamba nyinyi CRDB mimi siwezi kuwalipa hii pesa ambayo mnanidai mpaka mtakapokutanisha mimi na Kajala Masanja, kwa maana kwamba hii pesa sikuila mimi peke yangu, ila tuliila pamoja na Kajala Masanja. Sasa kwa nini kwenda kulipa nilipe mimi peke yangu? Natakiwa mumchukue Kajala Masanja pamoja na mtoto wake ili wote wajichange tuweze kuilipa hii pesa. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Harmonize kwenye moja ya video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunukuu hiki, kwa sababu huenda ikawa labda hii video ya Harmonize akiwa akizungumza hiki kitu kuambia CRDB kwamba hawezi kulipa hiyo pesa mpaka pale ambapo Kajala Masanja naye pia watakapojichanga pamoja na mtoto wake ndio waweze kulipa kwa pamoja, kwa sababu hilo deni walikula wote. Harmonize alikuwa akizungumza kwenye hiyo video clip kama nilivyokuambia hapo, akiwa na bibi Posh Queen, na Posh Queen inaonekana kwamba kama vile akicheka kwa dharau kuonekana kwamba Kajala Masanja ni haki yake naye pia kuilipa hili deni, kwa sababu Harmonize alichukua hii pesa kwa ajili ya yeye Kajala Masanja, kwa maana kwamba alichukua hii pesa kwa ajili ya kumnunulia lenji bibie Kajala Masanja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize anataka hii lenji ya bibie Kajala Masanja ambayo yuko nayo mpaka hivi sasa bana aiuze ili pesa itakayopatikana bana waweze kujichanga kulipa CRDB, kwa maana kwamba Harmonize hawezi kulipa hiyo pesa peke yake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Kajala Masanja bana kumjibu Harmonize kama nilivyokuambia hapo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha pale hapa nchini Tanzania, akiulizwa juu hiki ambacho kinaendelea kusema kwamba amemsikia Harmonize akizungumza kwenye video clip kuhusu hilo deni ambalo anadaiwa na kusema kwamba Kajala Masanja naye pia anatakiwa alilipe hilo deni. Kajala alizungumza kusema kwamba yeye hahusiki kwenye hilo deni na wala wasimhusishe kwenye madeni, kwa maana kwamba yeye na Harmonize walishamalizana muda mrefu. Kwa hiyo Harmonize asimletee bange zake kumhusisha kwenye mambo serious kama haya, kwa maana kwamba yeye yuko na maisha yake na wala hahusiki kwenye masuala ya deni, kwa maana kwamba hana deni lolote ambalo anadaiwa zaidi ya Mungu tu akimdai roho yake, lakini kwenye hapa duniani hana mtu ambaye anamdai, kwa maana kwamba Harmonize apambane na hali yake. Ni kauli ambayo alizungumza bibie Kajala Masanja ambayo kiukweli imezua taharuki kubwa sana kutoka jamii, kila mtu kuzungumza lake kusema kwamba kweli mahusiano ya Tanzania bwana, unabidi ukiwa na mahusiano na mtu uwe makini kweli kweli kwa hiki ambacho nikizungumza Kajala, kama vile sio yeye, kwa sababu kipindi fulani hivi wakati yuko na mahusiano na Harmonize bana, tuliona Harmonize alikuwa akitumia pesa nyingi sana kwa Kajala Masanja, na Kajala inaonekana kwamba kama vile alikuwa anafurahishwa, kwa maana kwamba kumbe wanawake wanapokuwa na mahusiano na wanaume bwana, wanachofuata pale ni pesa tu, lakini swala la mahusiano especially kwa hawa masuperstar bwana, sasa ni kama lipo, na ndio hiki ambacho kinaonekana kwa bibi Kajala Masanja. Angeweza kumuonea huruma Harmonize ili waweze kujichanga kweli walipe kwa pamoja, kwa sababu matumizi ya zile pesa ambazo Harmonize alikopa CRDB walitumia wote. Sasa endapo kama Harmonize atafikishwa mahakamani kwa mara ya pili na kufungwa, unahisi kwamba Kajala atajisikiaje au familia ya Harmonize itamuonaje Kajala Masanja? Kweli ni kwamba ni kitu ambacho hivi sasa kimekuwa kikileta vuta ni kuvuta kwa mitandao ya kijamii. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na Kajala Masanja, mpaka kufikia hatua Kajala Masanja kumjibu Harmonize kusema kwamba yeye hahusiki kwenye hilo deni, Harmonize inatakiwa apambane na hali yake, kwa maana kwamba ajue atakachokifanya ili aweze kulipa hilo deni. Na Harmonize naye pia imeonekana kwamba kama vile amekataa hivi kupitia kwenye hii video clip ambayo ina trend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hawezi kuwalipa au CRDB, kwa maana kwamba kama wanataka au CRDB wakamfunge au wamuue, kwa maana kwamba hawezi kulipa deni ambalo wamekula na mtu mwingine. Heli angekuwa hilo deni kalichukua peke yake, kalitumia peke yake, angesema kwamba alipe, lakini hilo deni kumbe alikuwa akitumia pamoja na bibi Kajala. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize alizungumza haki kusema kwamba inatakiwa CRDB pia wamdai pia Kajala Masanja, lakini wao CRDB walimtambua mzee mzima Harmonize na wala sio Kajala Masanja, kwa maana kwamba Harmonize ndio anatakiwa ambane Kajala Masanja ili aweze kumpa Kajala Masanja hiyo pesa, kwa maana kwamba auze hilo lenji ili Harmonize Ongeze pesa awalipe CRDB. Sasa kwa hiki ambacho Harmonize anakitaka kweli ni kwamba atafikishwa mahakamani mara ya pili na atafungwa, sababu swala la sheria bwana alihusiana na masuala ya superstar bwana. Masuala ya serikali na superstar ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Harmonize asilingie superstar wake, kiukweli atarudishwa tena mahabusu na atanyia debe. Ni kauli ambazo ameendelea kuzungumza baadhi ya mashabiki, kama Harmonize asipokuwa makini watamrudisha tena mahakamani na atafungwa. Kwa hiyo hili swala yeye ndo angelivalia njuga aweze kumsimamia bibi Kajala ili aweze kuuza hiyo lenje, au kama kuna vitu ambavyo anatakiwa auze ili aongeze na pesa walipe CRDB, maisha mengine yaendelee, kwa sababu CRDB wamechechamaa kweli kweli, wanatakiwa Harmonize awalipe CRDB. Na baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda maadui wa Harmonize especially kutoka kwenye side ya mzee Diamond watatia chachu kwa CRDB ili waendelee kumdai bwana mkubwa Harmonize, na ndio maana CRDB wamechechamaa kweli kweli. Kwa msanii mkubwa kama Harmonize ni heri CRDB wangekaa naye chini, labda angefanya matangazo, kwa maana kwamba CRDB wangeweza kuuza kupitia Harmonize, kwa maana kwamba angemtumia Harmonize ili aweze kuwafanyia matangazo ya biashara yao hiyo ya masuala ya pesa huko CRDB ili waweze kupata huo ujira kuliko hiki ambacho anataka kukifanya kumburuza mahakamani Harmonize. Unahisi kwamba endapo kama Harmonize ataburuzwa mahakamani kwa mara ya pili na hatakuwa na pesa, mfano unadhani kwamba akifungwa Harmonize wao CRDB ndio watakuwa wamepata hizo pesa? Ni kauli ambazo wameendelea kuzungumza mashabiki kusema kwamba mashabiki au wale maadui wa upande wa pili kwa mzee Diamond ndio wanaleta hizi chachu kwa CRDB ili waweze kumchukua Harmonize wampige gerezani kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini Harmonize kumbe ndio maana bwana jina la Kajala Masanja likauki mdomoni mwake kutokana na Kajala Masanja, kumbe kuna mengi ambayo amemfanyia mzee Harmonize, kwa maana kwamba madeni mengi ambayo amemwacha Harmonize, ndio haya ambayo anamfanya Harmonize kuendelea kumkumbuka kila siku Kajala Masanja. Wengi wanasema kwamba Harmonize anampenda Kajala Masanja, kumbe Harmonize hampendi Kajala, ila anakuwa akiwaza yale madeni ambayo Kajala amemwachia, basi kila siku lazima amzungumzie. Na hata kwenye nyimbo yake mpya ijulikana kwa jina la Sensema, amezungumza kusema kwamba ex akipita teke teke tupa kule, kwa maana kwamba ana hasira na bibie Kajala Masanja. Kwa hiyo Kajala Masanja akae tayari kwa hili, kwa sababu Harmonize inaonekana kwamba kama vile amedhamiria shari, kwa maana kwamba huenda akamfanya chochote kile bibie Kajala Masanja ili aweze kuuza mali zake waweze kulipa kwa pamoja ili deni. Ndio hiki ambacho nimekizungumza mzee mzima Harmonize. Unahisi kwamba hii kauli ya Harmonize kusema kwamba hawezi kulipa hilo deni, wanatakiwa walipe wote na bibie Kajala Masanja, unahisi kwamba ni haki ya Harmonize kuzungumza hichi kitu, au yeye inatakiwa walipe CRDB alafu yeye ambane bibie Kajala Masanja kwa hiki ambacho kinaendelea? Na unadhani kwamba kweli CRDB wanaweza kumsikiliza Harmonize kwa hii kauli ambayo amezungumza kusema kwamba wanatakiwa walipe wote na bibie Kajala Masanja? Na je, unaamini kwamba bibie Kajala Masanja anaweza kauza kweli mali zake ili aweze kuchanga hizi pesa na mzee mzima Harmonize ili aweze kuilipa CRDB? Na unahisi kwamba ni haki ya Kajala Masanja kufanya hivyo ili waweze kulipa wote deni na Harmonize ambalo alikula kwa pamoja? Hem, drop your comment juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy maana tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako kuna trend Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Bwana ulikuwa nami mwanzo utafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi from up.